Sasa dunia inaongozwa na mifumo ya kidigitali. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yametufikisha hapo. Ukibaki nyuma umeachwa. Kwa lazima tuende na spidi hiyo. Kwa mnaweza kuona ni namna gani mafunzo haya yalivyo muhimu sana kwetu. Mfumo huu utatusaidia kukusanya, kuchakata na kutoa taarifa mbalimbali za majukumu yetu. Ninyi washiriki nadhani mnafahamu changamoto ambayo tumekuwa tukiipata kupata taarifa na takwimu sahihi za shughuli tunazozifanya. Ukitaka kujua leo tumemaliza kesi ngapi mahakamani na zimeishaje, utapiga simu kila mahali, lakini pia wakati mwingine unaweza usipate taarifa zile sahihi. Lakini kwa mfumo huu sasa kila kitu kitakuwa kinapatikana kwenye kiganja, si ndio? Tutapata taarifa za mashauri mangapi, majalada mangapi tumeyapokea kwenye vyombo vya uchunguzi, majalada mangapi tumepeleka mahakamani kwa maana ya kusajili hati za mashtaka, mangapi yameisha, yameishaje. Lakini nimeona mpaka hati za mashtaka zitakuwa uploaded. Mkuu wa kitengo cha TEHAMA ametuambia tutaendelea ku expand huu mfumo, na kwa sababu ameutengeneza wao, kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa niwaombe mweke nguvu zenu zote kuhakikisha kwamba mnajifunza kwa bidii, ili tukirudi kwenye vituo vyetu vya kazi tuanze kuutumia mfumo huu. Kwenye mahakama zetu kuna kesi nyingi sana ambazo ni backlog. Nafahamu tuna kesi za mwaka 2001, tuna kesi za mwaka 2002, 2020. Na ukiangalia status unaona kwamba upelelezi haujakamilika. Ukimtafuta mpelelezi atakwambia hili jalada mbona nishalipeleka kwa mwendesha mashtaka. Ukimuuliza mwendesha mashtaka atakwambia hili jalada tulirudisha kwa further investigation. Kwa hicho sasa tunakitatua kwenye mfumo huu. Tukitaka kujua jalada liko wapi ni rahisi sana. Lakini hata mimi naweza kuona hii kesi ya mwaka 2020 kwa nini haisongi mbele? Kwa mfumo huu kwangu ni muhimu sana na nitafuatilia.
Sisi waendesha mashtaka tunashukuru sana kwa kutushirikisha katika mafunzo haya muhimu sana kuhusu mfumo wa usajili wa mashtaka kwa njia ya mtandao. Tunashukuru kwa sababu kama ulivyoeleza, kulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye masuala ya takwimu. Tunaamini faida ulizozielezea ambazo pia wataalamu wetu Lisemwalo na Idrisa Salehe wametupitisha kwenye huu mfumo una faida nyingi, na tuna uhakika unakuja kutatua hii changamoto ya upatikanaji wa taarifa sahihi kuhusiana na mashauri yaliyoko mahakamani. Pamoja na shukurani hizi za kutushirikisha kwenye mafunzo haya, tunakuahidi ndugu mkurugenzi kwamba sisi waendesha mashtaka kutoka Jeshi la Polisi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba taarifa zote za mashauri ambayo tunaendesha mahakamani kabla siku haijapinduka tumeyaingiza katika mfumo huu ili kuendelea kupata yale makusudio ya mfumo kabla siku ya pili haijaanza.
Tuliona kama washiriki kweli kuna baadhi ya changamoto, kwa mfano kwenye eneo la juvenile, ripoti ambazo zinakuja zinaingizwa kwenye mfumo, tuligundua kwamba au tulibaini kwamba ripoti ambazo tutakuwa tunazipata kwenye mfumo ni zile tu za mtoto aliyeshtakiwa, lakini kumbuka kwamba kuna mtoto ambaye ametendewa. Kwa hiyo tumeweza kushare na wataalamu wetu na hatimaye wamesema wataifanyia kazi hilo, na baadaye tutaweza kupata taarifa za mtoto ambaye ametendewa, ili sasa tuweze kuwa tunapata takwimu za pamoja za huyu mtoto ambaye ametenda lakini pia ametendewa. Tunakuahidi kwamba tulichofundishwa kupitia huu mfumo tutaenda kukifanyia kazi kwa moyo mmoja, lakini pia tutakuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu ambao bado hawajaja kushiriki katika mafunzo kama haya. Ingawa katika maelezo yako umesema kwamba watumishi wote watapata mafunzo haya, lakini pia tukupongeze pia kwa kutukusanya katika mwamvuli mmoja kada tofauti tofauti, lakini kutoka taasisi tofauti tofauti ambazo tunafanya nazo kazi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.